Ni kweli kwamba bajeti ambayo tulikuwa nayo ambayo inaisha sasa hivi kiwango chake ni sawa na bajeti ambayo tutaanza nayo tarehe 1 mwezi wa 7. Haijaongezeka, haijapungua. Hilo ni kweli, lakini tume reorganize bajeti yetu kwa kuzingatia vipaumbele ambavyo tumevitamka. Tulisema kipaumbele kwanza, tumesema tatizo kubwa kwenye kilimo ni tija. Yaani tunazalisha kiasi gani kwa ekari moja. Kwa hata ukisikia watu wanaagiza mahindi kutoka Latin America yanapita baharini huko mpaka huku yanauzwa bei ndogo zaidi kuliko ya kwetu, ina maana kwamba sisi bado gharama ya uzalishaji ni kubwa sana. Kwa hiyo changamoto kubwa ni tija, ambayo bila kutatua tija hata masoko yatakuwa shida. Kwa hiyo vipaumbele vyetu vya kwanza ni utafiti kama alivyosema. Tumezungumza mambo ya mbegu, tumezungumza mambo ya ugani, tumezungumza masoko na kadhalika. Sasa nikupe mfano. Ukiangalia bajeti hii tunayomaliza sasa hivi, shughuli za ugani bajeti yake ni shilingi milioni 603 tu zimewekwa kwenye shughuli za ugani. Sisi tumepanga pangua ndani ya bajeti hiyo, tumeondoa matumizi mengine ambayo tunaamini tunazo tukayaacha, tumepeleka takriban bilioni 11 sasa kwenye shughuli za ugani. Kwa si bajeti ile ile, kwa maana kwamba ceiling, nasema kwamba sisi tumereorganize kwamba mgawanyo wa fedha unaakisi vile vipaumbele ambavyo tumevitambua. Na tena nizungumzie vile vile kwamba maafisa ugani ama bwana shamba hao tunawazungumzia hawako Wizara ya Kilimo, wako TAMISEMI. Kwa hiyo tumechukua fedha ambazo zimeletwa kwa Wizara ya Kilimo, tumeziomba Wizara ya Kilimo hizo bilioni 11 kununua pikipiki na vitendea kazi na mambo mengine ya kufanya mafunzo rejea kwa ajili ya maafisa ugani. Hawa maafisa ugani watanufaika nao ni watu walioko TAMISEMI. Kwa sababu ni serikali ile moja, tumekubaliana kwamba lazima tuende tukahudumie ili waweze kuwafikia wakulima kuongeza tija ya uzalishaji. Kwa hiyo narudia tena, pamoja na kwamba budget ceiling imebaki vile vile, vipaumbele vya sasa hivi tunavyovitamka ambavyo vipo kwenye mikakati yetu ya kilimo vimepata hela nyingi zaidi kuliko ambavyo vilikuwa vimepangiwa kipindi hiki. Na vile vile tumeongeza hela kwenye mbegu, tumeongeza hela kwenye utafiti, tumeongeza hela kwenye umwagiliaji, vitu ambavyo ukiangalia bajeti hii ambayo nimeikuta wizarani vilikuwa hazipati hela kiasi hicho. Tume reorganize bajeti yetu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba lazima bajeti tu iongezeke, lakini usipopanga vipaumbele na kutumia bajeti kuvifikia vile vipaumbele haiwezi kusaidia chochote. Na matumaini yetu ni kwamba pamoja na kwamba kiasi cha fedha kama nilivyosema, hakuna hata mtu mmoja, hamna waziri yoyote ambaye atasema fedha zake zinatosha. Hata mimi nasema hazitoshi. Lakini ceiling tuliopewa tumeomba bungeni tumeipata. Lakini ndani ya ile ceiling sisi tumebadilisha matumizi na kuongeza matumizi kwenye utafiti, tumeongeza matumizi kwenye mbegu, tunaongeza matumizi kwenye shughuli za ugani, mikakati ya masoko na kadhalika. Kwanza ukisikiliza ile hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyotoa bungeni na baadaye msisitizo mkubwa uliowekwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Alafu ukiangalia bajeti yetu utaona vile vipaumbele kwa kweli vinakidhi yale maelekezo. Na maelekezo haya si maelekezo ya kisiasa tu, ni maelekezo yenye mantiki. Kama nilivyosema, changamoto kubwa kwenye kilimo ni tija ndogo. Na tija ndogo inasababisha hata masoko tushindwe kuyakidhi. Ngoja niseme mfano. Hivi sasa hivi wote tunatumia mafuta ya kula hapa nchini. Kwa hakuna shida ya soko la mafuta ya kula. Tuna ardhi ya kutosha kuotesha alizeti, kuotesha michikichi, kuotesha pamba. Lakini bado tunaagiza mafuta kutoka nje. Tunakidhi mahitaji ya mafuta ya kula kwa asilimia 47 tu hapa nchini. Kwa hiyo ni kwa sababu ya tija ndogo katika uzalishaji, kiasi kwamba inakuwa ni bei rahisi zaidi kuagiza mafuta kutoka Malaysia, kutoka Indonesia kuliko kuchukua mafuta ya mawese au ya alizeti. Kwa hiyo swala hapa kubwa ni tija. Na soko kwenye mafuta ya kula soko lipo, tunaliona. Soko kwenye ngano lipo, tunaagiza ngano takriban tani 800,000 mpaka milioni 1. Humu ndani tunazalisha tani 77,000 tu. Soko la ngano lipo, uzalishaji ni mdogo na tija ni ndogo kiasi kwamba ngano inayokuja kutoka nje inaonekana ni bei ndogo zaidi kuliko ngano tunayotumia ndani. Basi unaweza ukaenda kwa zao moja hadi jingine, unagundua kwamba changamoto yetu ni tija. Na tumegundua ili kupambana na changamoto ya tija, kama alivyosema Dr. Albani hapo, moja ni utafiti, kuwa na mbegu bora. Na anafahamu kwamba sasa hivi tuna mbegu zimegunduliwa pale Kibaha, kituo chetu cha research, ambacho ukitumia ile mbegu kwa hekta moja unaweza ukapata Kuanzia tani 22 mpaka 50 ya mihogo. Sasa hivi tunapata wastani wa tani 8, wakati mwingine mpaka tani 3. Kwa hiyo hata soko la China ambalo tunataka kupeleka mihogo sasa hivi tunashindwa kupeleka mihogo kukidhi mahitaji ya soko kwa sababu tija ni ndogo. Lakini vile vile mihogo inazalisha starch. Tunaagiza starch kutoka nje kwa sababu hatujazalisha mihogo ya kutosha kuzalisha starch hapa nchini. Kwa utafiti na mbegu bora na kilimo bora tunaweza tukajitegemea kwenye starch, tukapata mhogo wa kula wa kutosha na kuuza mhogo huo China.